Wewe tena huku, sisi tumehama eneo tukahamia huku ili tupige hela, umetufuata tena. Mbona kielele sana eh? Sasa basi, nimeahirisha kutafuta hela tena, nataka unifanyie kale ka mchezo kako kale ka kuzunguka, ili tu mimi nilewe nirudi nyumbani. Usiponifanyia utaniona.
Nimeamini kweli, mtoto anayekosa malezi ya baba na mama huishia kuwa mpumbavu. We kijana ni mjinga, tena mjinga za mwamwa. Mi nadhani vile siku nilivyokupa ile adhabu ulibadilika, kumbe unaendelea kuwa mjinga. Na we kijana, babu yako si hayupo? Sasa kwa nini unaendelea kutapeli watu? Na tulivyokutana mara ya mwisho, si niliwaambia mfanye kazi halali? Sasa kwa sababu haya maisha mnayataka, leo nitawapeni mfano kwa mtu mmoja, tena haswa huyu, kwa sababu wewe ndo unamharibu huyu mwenzio. Wewe unapenda ukilema. Sasa leo nitauvunja mguu wako ili uwe unaomba kwa haki. Na wewe ukiendelea kufuata akili za huyu mwenzako, nitakutia upofu. Sasa wewe leo usiponiambia maana ya tumali kasha, nitakuvunja huo mguu wako.
Wewe kwani wewe ni Mungu? Utakubadilisha mwili wangu uwe nyoka? Ha, hawezi. Wewe kama nilivyokuambia fanya, nirudi nyumbani mimi. Usinitishie mguu kuvunjika, mguu kuvunjika.
Mbona unakuwa mbishi kaka? Kwa nini uelewi?
Emali mose etumali kasha. Ama kweli kila mchuma janga ula na wakwao. Sasa wewe leo utakula peke yako.